Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado huyu jamaa Baba Levo anazidi kuwavaa wasanii tofauti tofauti, kuwavaa wasanii tofauti tofauti ambao wamekosa tuzo wakati walikuwa wanaonesha juhudi katika kutoa mambo, katika kutoa EP, katika kutoa hivi nimesema wamekosa tuzo, wamekosa mirabaha.
Sawa? Mm. Okay. Ah.
Wasanii bwana ambao wamekosa mirabaha wakati kuna ngoma zao walikuwa wanapambana kwa namna moja au nyingine na kuja na kuhakikishia umma kwamba bwana zile ngoma zimefika ziko vizuri.
Ziko vizuri. Sawa?
Baba Levo tumetoka kumuona amemvaa Marioo kwamba Marioo ulijipaga na tuzo, kumbe hata mirabaha huna.
Mm.
Amemvaa hivi Rayvanny akamwambia Rayvanny, ndugu yangu chui hana mrabaha hata mmoja. Alafu akacheka kweli.
Na hivi Rayvanny na yeye kwenye ile albamu yake Africa from, nini, Sound from Africa ile. Mbona kuna nyimbo zile za Madi Madi kabisa nyingi mle. Kuna Vanessa wa nini? Hiyo haina hata nini. Kuna yani zipo nyingi nyingi na kama zimetulia tulia mle. Hakuna mambo ya nifinye finye mle ndani. Zimetulia tu lakini sasa mambo ya mirahaba ni changamoto.
Mirabaha.
Miraba. Ni hatari. Hatari sana ise.
Yasa kwamba Baba Levo ukimaliza kuwataja wote mtaja na Diamond, usifikiri hatukufuatilia.
Na yeye bosi wako hajalamba chochote. Lakini sasa sema ile itakuwa sasa Diamond milioni 7. Yaani wanakuwa wanachukua tu kwa ile Alikiba milioni 7 nao ni hela. Milioni 7 kwa Mondi. Heshima, yani kwamba nyimbo zake zinasikilizwa na watu. Kwa hiyo inabidi sasa kuna kitu nitakuwa sasa kubadilika. Unaweza kuwa ni msanii mkubwa kweli.
Yaani wao wanafikiria kwamba eti Alikiba labda kuchukua, labda pia Alikiba pia nadhani hajafurahia kupata ile pesa, ila amefurahia heshima aliyopa.
Aliyopewa. Kwamba ni
Ila sasa watu wanaona kama Alikiba ana njaa, anastahili kusaidiwa.
Hiyo milioni 7. Kwa Wasafi yani hiyo milioni 7 ni hela ndogo sana. Kama juzi tu Mondi amempa ni nani? Zuchu alionekana amepewa zawadi na watu wakasema zawadi imetoka kwa Mondi dola 8,000. Kwa hiyo maana yake pesa mingi sana ile. Dola 8,000 kama milioni 10 na kitu hivi, 10 na, kwa maana yake yani kwa Mondi ni kawaida tu, yani hiyo pesa ni ya kawaida tu, yani nini fresh tu nini, kwani shilingi ngapi?
Milioni 19.
Umeona? Kwa ndo mambo kama hayo. Kwa hiyo usichukulie, lakini hiyo ni heshima ya kutoka kwa viongozi wa serikalini. Wamekupa hata kama shilingi 50,000 umepewa na viongozi kwamba wameangalia
Unaona kama nani Mheshimiwa marehemu Magufuli alivyokuwa anawapa
kofia zile.
kofia. Kofia ile ilikuwa ni gharama ndogo sana.
Ndogo sana, 7,000, 10,000.
Lakini hebu ona sasa thamani
Wakina Mondi aliweka, Mondi alienda kuweka kwenye kabati.
Kwa maana yake ile pesa ni ndogo sana, ila thamani kubwa sana.
Ya, thamani yake inakuwa ni kubwa mno. Kwamba nimepewa na nani? Hicho kitu ndo kinakuwa unachukulia kwa uzito.
Hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz tayari ana tuzo zake za 2021 kazihifadhi kwenye kabati lake. Wale wenye mirahaba waendelee kupewa mirahaba ya michongo.
Kwa hiyo Mondi tena tuzo zake kazitolea wapi?
Sasa kwamba Diamond apewe tuzo ya milioni 7 hawezi kupokea.
Wasafi wanajikuta wana hela. Yaani Wasafi wanajiona gani wenyewe sisi, yani sio level za wasanii hao wengine hao Tanzania. Sisi level zetu ni za juu sana.
Diamond ajaze mafuta kwenye Rolls Royce pamoja na Cadillac Escalade zake, kwamba kufuata milioni 7 kweli ni kumkosea heshima.
Kwamba
Hata kama hamumheshimu basi fikirieni hata brandi yake aliyoitengeneza kwa muda mrefu kwa mabilioni ya pesa.
ajaze mafuta kwenye Rolls Royce yake na Escalade apate milioni 7. Yaani wachukulie ile pesa ambayo imechukua ile kwa ile Mtakatifu Cecilia, wanachukulia hela aliyochukua Alikiba milioni 7.
Ya Alikiba.
Yaani funge safari kufuata milioni 7. Diamond kabisa au milioni 4 kama Ibra. Yaani au kuta Mondi hata angepata milioni 1.
Mi nikuulize kitu.
Wangemcheka.
Mi nikuulize kitu. Alikiba mbona alienda mwenyewe au alijueta?
Fanye atakuwa atapata kipunga.
Huenda so, afu pia yani sikuje kuji wanakuwa labda na taarifa sometime. Harmonize mwenyewe akutokea. Na Harmonize waga kwa matukio kama yale ya viongozi waga ndo huwa ni yake sasa yale, yani waga ndo yani afu akavunga mwanangu akasema hapa uongo, hapa mchongo hamna.
Alafu ilikuwaje akadoji?
Kina
Na alistuka akaona nikimwambia Ibra nenda atasema ngoma tulikuwa na tari Ibra pia usiende.
tulia tu mwanangu.
Ila nasikia kuna milioni 4 yako.
Ingia nani oa nani chopa nenda.
Taarifa za serikali unajua kuna watu ambao hawana koromeo.
Wanawaridhisha. Unaona wewe umeshinda na nani ameshinda? Alafu mko kama sita. Kwa hiyo kijana wako, ila wewe nimepambana sana ushindi, lakini basi tu kijana wako kapata milioni 4. Kwa hiyo sema wako sawa. Vipi Diamond? Ameongea pabaya. Wote hakuna Rayvanny, hakuna hata mmoja nakwambia. Alikiba tu na kwaya, kina Rose Muhando, hao ndo wamepata pata. Kina Nandi.
Sasa kwamba by the way hiyo pesa si budget ya mbwa wa Tifa tu jamani. Alafu eti ndo Chibu D aende kupoteza muda wake huko kuichukua hiyo pesa. Seriously? Mbona anailenga sana pesa Alikiba?
Yaani hiyo hela unaona kama vile ni, yani hiyo Alikiba kwamba Alikiba si kama vile ni shida sana zinamsumbua, zimemwandama, anaamua kuchukua tu. Acha nikachukua hata milioni 7 niongeze. Lakini uko nayo, lakini hivi unajua milioni 7 ni hela nyingi sana. Huku hata kama ulikuwa na milioni 200, umeamka tu una taarifa hii na hii, unakuja unapewa milioni 7, hii hapa milioni 7. Acheni jamaa, hata kama una milioni 100, hata kama una B. Yaani umeamka tu asubuhi huna hii na ile, unapata unakutana nao. Basi matarajio si kwa mfano ukute kuna pesa hapo hata imetupwa hata milioni 20 hapo, hata milioni 1, afu anaipitia kwa sababu mimi ni mo nina mabilioni ya nini pesa ndogo hivi, acha watakuta wengine maskini. Hapana, hiyo hela ni nyingi sana kwanza.
Sasa kwamba Rayvanny nyimbo zake zimesikilizwa na Paula, aenda akalipo na Paula.
Alisia poa.
Sasa kwamba sema Paula sasa anasikiliza kwa kutumia Spotify, kwa hiyo jamaa anapiga sana hela. Kwa sababu kwamba bora Paula anasikiliza huko Spotify analipwa zaidi ya milioni 50 kwa mwezi kuliko kusikilizwa na wewe huko Clouds FM ambako mwisho wa siku unalipwa milioni 7.
Okay. Ila zingine hawazioni. Ila yote ambayo yani za kina Ibra milioni 4 milioni ngapi hawazioni, ila kwa Alikiba tu ndo wameona. Haya bana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, kwani mirahaba ni nini? Akasema sio mirahaba, inaitwa mirabaha. Means returns or profit for what you did to community. For instance, msanii anaelimisha, anaburudisha jamii, kiwango cha nyimbo zako kukubalika na jamii ndiyo unachovuna. Anasema watu wengi hupata returns baada ya kifo. Mfano nyingine ni kuhusisha media kwamba medals za wanajeshi. Hata kama sijaeleza vizuri, umepata chochote. Yeah, of course, hata mimi nimepata chochote.